Mchezaji ambaye kwamba sasa hana control, si haiwezekani. Ni mchezaji ambaye ametoka ligi kubwa pia, si ndio? Lakini mchezaji ambaye hata kwa national team ambayo mara ya kwanza kuitwa kuna kitu ambacho amekifanya ambacho ni kikubwa pia. Kwa hiyo siwezi nikasema kwa hivi sasa niseme Celestine Ecua hamna kitu. Hii ndio mechi ya kwanza. Mimi sio mchambuzi au mtu wa maoni ya michezo ambaye anakurupuka from nowhere. Na ndio maana kabla utakayomfuatilia yale yote ambayo nimeyasema, hakuna moja ambayo haijatokea. Mimi siwezi kukurupuka hata siku moja.
Lakini Ambokile, kwa jinsi ambavyo inaonekana kikosi cha Yanga ni kama kaukani kuvae. Wachezaji ni wale wale ambao tuliona msimu uliopita wakiwa na kiwango bora. Hawa wengi ambao wamesajiliwa bado hatuoni wakideliver moja kwa moja. Ni wachache kama ambavyo umewataja kama Doumbia na wengine.
Yeah, nachoweza kukisema ni kwamba hii ni mechi ya kwanza. Umenipata vizuri. Lakini kipindi cha kwanza tumeona maingizo mengine. Kipindi cha pili amefanya maboresho ya wachezaji wengine kuingia, si ndio? Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ni kikosi ambacho ni kauka ni kuvae, nitakuwa ni mtovu wa nidhamu. Leo ukiangalia hata Liverpool ambayo imefanya usajili kwa asilimia kubwa utasema Liverpool ni kikosi kauka ni kuvae. Na kuuliza swali wewe, maana unajua uje na mifano ambayo ni hai, si ndio? Barcelona ambayo inacheza kwa hivi sasa.
Lakini Ambokile, tumeiona Yanga ikitakata kipindi cha pili baada ya kuingiza kina Pacome, Mudathir Yahya ambao walikuwepo tangu msimu jana hawa.
Yeah. Sawa, moja kati ya kitu ambacho tumeona cha utofauti katika kipindi cha pili ni kwa sababu ya kupatikana kwa muunganiko wa wachezaji, kupatikana kwa chemistry ya mchezaji mmoja kwenda mwingine. Wale ni wachezaji ambao wanafahamiana kwa kiwango kikubwa. Hawa ni wachezaji ambao wameingia kwa asilimia kubwa. Ukiangalia katika pingili za mgongo wa Young Africans pale kati, alikuwa Balakonte, alikuwa pamoja na Lassine Kouma, alikuwa pamoja pia upande wa pembeni alikuwa ni Celestine Ecua. Bado utakuja kuona ni ngumu kupata coordination, I mean kupata chemistry, si ndio? Kati ya Balakonte na Lassine Kouma katika mechi moja ya ligi kuu. Kumbuka ni mechi yao ya kwanza kucheza pamoja, si ndio?
Ndio.
Uongo kweli?
Hakika.
Kama nakosea mtanisahihisha. Hii ni mechi yao ya kwanza kuweza kucheza. Faida ambayo nawakumbusha kwa mara nyingine tena, Young Africans ambayo tuliona ina chemistry kwa muda mfupi, si ndio? Ni ile Young Africans ya unbeaten 49. Why? Ilikuwa ina wachezaji ambao wametoka eneo moja na wanaelewana. Yaani kwa ni rahisi kujua Juma Shabani kumjua Yesusi Moloko kwa sababu ametoka timu moja na wana ubora pia. Jesus Moloko ilikuwa ni rahisi kumjua mikimbio au kujua mikimbio ya Fiston Kalala Mayele kwa sababu wamecheza timu moja na wanajuana. Wanipata vizuri? Na walikuwa wako bora pia. Sasa hawa sio wachezaji wabaya. Ndio maana nikasema kwenye kikosi Young Africans hiki ambayo kimeingia kipindi cha pili, kocha ana kazi ya kuharmonize kwamba sasa namtoa mtu fulani akacheze na mtu fulani. Mechi ya Young Africans na Rayon Sports tuliona kuna kitu ambacho Pacome alimsoma mapema sana Boyeli. Wanajuana. Lakini wakafahamiana chemistry ya muda mchache sana kila mmoja mpaka akashangaa.
Lakini Ambokile, tumalize labda na hili. Wengi bado hawafurahishwi na kiwango cha kocha Young Africans, Romain Folz.
Yeah.
Nimeona makala nyingi zikiandikwa kipindi cha kwanza kuhusiana na kocha na timu pia jinsi ambavyo inacheza. Lakini kwa upande wako unaridhishwa na kiwango cha kocha? Hii ipoje Ambokile?
Nachoweza kukisema, naomba nipatiwe utafiti wa majawabu. Kocha ambaye amekuja mechi ya kwanza kwenye kikosi kipya akawafurahisha washabiki wake, nitakuwa najibu na hilo. Lakini kiuhalisia ndio maana nikasema ingekuwa ni mechi ya tano, unaona madudu haya haya kweli. Umenipata vizuri? Ambao mnaoyaona watu wanaandika makala za kutosha. Wanaoandika makala wenyewe mpira hawajui. Hao nao wasema wanaandika mpira hawajui. Lakini mimi siwashangai kwa sababu namna ambavyo Young Africans inavyosemwa, namna ambavyo kocha anavyosemwa ni kutokana na ukubwa wa Yanga. KMC imefungwa jana, mmehoji. Sasa amekuja kocha ambaye alifanya makubwa wa timu ya taifa.
Tulihoji, lakini
Mlioji wapi? Kwa ukubwa kama wa leo. Kipindi cha kwanza makala zaidi ya 80 kocha Romain Folz. Why? Ni ukubwa wa Young Africans. Umenipata vizuri? Ni mafanikio ya Young Africans. Uwezo ukaanza kuijadili leo hii Fountain Gate ambao unajua kabisa inacheza na Simba wakati hiyo ina wachezaji 13 kwenye benchi.
unataka kusema nini hapo Ambokile?
Mechi ya kesho ni kibudu kwa Simba.
Ambokile, mechi ya kesho,
Ni kibudu kwa Simba, ndio uhalisia. Unabisha njoo na fact. Hii ni mara ya pili uhuni unafanyika.
lakini wachezaji waliopo wanatosha kwenye mechi ya kesho kwa sababu wanahitajika kuanzia saba.
Sikatai, why kwa kuna mgongano kwenye mechi hii, narudia kila siku. Why? Amjongezi tu. Leo majibu ambayo nayapata eti kwamba kwa kuna changamoto ya mawasiliano. Ina maana ambao tumewapa kazi wanafanya kazi nyingine. Manake FIFA wanawasiliana na TFF. TFF inawasiliana na mwanachama wake ambaye ni klabu. Si ndio? FIFA imemaliza mapema jamani, hawa watu washalipwa wafungulieni.
Eti wewe kufungua tule mfumo wa TFF FIFA Connect changamoto, eti nilichelewa. Serious. Kuna haki ya watu kuto kuongezea mikataba kwa haya mambo. Huo ndio uhalisia. Haiwezekani.
Unataka kusema kama Simba kesho watashinda hawapaswi hata kushangilia.
Ni mechi nyepesi sana kwa sababu ni yale yale yanajirudia yale yale. Mechi ya Simba na Fountain Gate KMC yaitokea haya haya. Si ndio? Unakuja kuona Fountain Gate hata on target moja hawapati. Uwanja umeinama mwanzo mwisho kwa sababu ya mambo ya kihuni. Eti wewe unasema eti dirisha, haiwezekani. Unafanya kazi gani kwenye shirikisho? Haiwezekani. Na mimi nimepongeza hiki ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Lazima tupate watu ambao ni active, ambao wanakwenda kutimiza majukumu yao. Na narudia tena, msimu huu kama imepangwa ubora wa Simba, sikibezi kikosi cha Simba. Simba na kikosi kizuri tu. Umenipata vizuri?
Ndio.
Kama Simba imecheza kwa ubora wake msimu huu kuwa bingwa, acha iwe bingwa. Kama Yanga imecheza kwa ubora wake msimu huu kuwa bingwa, acha iwe bingwa. Lakini tuache kufanya hizi favoritism za kihuni ambazo tuko nazo katika ligi yetu. Haiwezekani mpira ukawa namna hii. Umenipata vizuri? Watu wacheze kwa ubora wao, tuone Elie Mpanzu anapambana, tuone Pacome Zouzoua anapambana. Hiyo ndio maana halisi ya ligi ya ushindani.
Kwamba mechi ya Simba na Fountain kuna uhuni unafanyika.
Hii ni mara ya pili. Wewe si mwandishi? Msimu ulioisha nini kilitokea? Naomba nipe majibu wewe.
Lakini hii Simba hahusiki nayo moja kwa moja.
Haifanyi nini?
Hahusiki nayo moja kwa moja.
Sikiliza, kwa nini inakuwa ratiba ni ile ile? Alafu na uhuni unafanyika ni ule ule. Asalamu alaikum.